Msuluhishi wa mgogoro wa kisiasa wa Burundi, Rais mstaafu wa Tanzania Benjamin Mkapa amehitimisha awamu ya tano ya mazungumzo ya amani yaliyofanyika kwa siku 5 Arusha, ambapo yamekuwa ni ya upande mmoja baada ya serikali ya Burundi kutotuma mwakilishi. Ramadhani Mvungi anatufahamisha zaidi.
Taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na Balozi David Kapia, ambaye ndiye mshauri maalum wa msuluhishi anayeongoza mazungumzo hayo, Rais mstaafu wa Tanzania Benjamin William Mkapa, inaeleza kwamba mapendekezo ambayo yametolewa na wahudhuriaji wa mkutano huo yatawasilishwa hivi karibuni kwa msuluhishi mkuu ambaye ni Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni.
Viongozi wameweza kufanya kazi kama kundi moja, hawakugawanyika, walikuwa wote wamekaa chumba kimoja, ndo wameweza kufikia hayo mapendekezo waliotoa asubuhi hii. Sasa hivi msuluhishi Mheshimiwa Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ataangalia yale mapendekezo ambayo yametoka kwa serikali, kwa upinzani na kwa hili group, ili kundi, ili aweze naye kufanya tathmini na kutengeneza mapendekezo ambayo atampelekea msuluhishi mkuu ambaye ni Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni.
Baadhi ya washiriki wa mazungumzo haya wameonyesha matumaini walionayo katika kufikia amani ya kweli nchini Burundi.
Kile kilichofanyika ni kizuri kwa sababu kimegusa vipengele vingi nyeti ili kuitafutia Burundi amani ya kweli, amani ya kudumu, pawe na utulivu, halafu mambo ya wasiwasi ya kuishi watu wakizozana yaweze kumalizika. Na mimi binafsi nimeridhika nayo na ninayaunga mkono.
Rais mstaafu Mkapa na yeye pia kaahidi kwamba hizo fikra zetu atazisoma na aweze pia kutafakuri kuhusu hizo fikra, alafu atazisogeza mbele ili ziweze kufanyiwa kazi, kwa sababu fursa kama hii ni ya pekee. Ni hatujapata hata siku moja kuonana wa upinzani wote wa Burundi kuonana na kuwa kitu kimoja, ndio mara ya kwanza nasema hivi.
Ikumbukwe kwamba Rais mstaafu Benjamin Mkapa wakati wa ufunguzi wa majadiliano hayo ya mwisho yaliyoanza Oktoba 24 hadi 29 mwaka huu, alibainisha kwamba serikali ya Burundi licha ya kutokuhudhuria imekuwa ikiomba kuahirishwa mara kwa mara kwa tarehe ya mazungumzo kwa madai ya kumaliza kwanza masuala mbalimbali ya kisiasa ikiwemo mchakato wa katiba mpya ya nchi hiyo. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.